X na ALIKIBA, Zali ndio ngoma ambayo unaisikiliza hiyo. Omari ndo ametuambia inaitwa Zali na ndio Omari aliyotuambia hapa tucheze huo wimbo asubuhi na mapema kabisa. Mimi ni nani hata nisicheze huo wimbo? Sawa, tunaendelea mbele ikiwa tayari saa 2:07 za asubuhi kwa sasa ukanda wa Afrika Mashariki. Nilikwambia baadaye nitakuwa na ugeni hapa kutoka Happier Group of Companies na tayari wameshafika umndani, lakini baada yao sasa tutakuja tuzungumze na shirika la Posta ambao wanakwenda wanakuambia twenzetu kidijitali, Posta delivers better. Lakini for the time being niko na wageni hawa kutoka Happier Group of Companies. Jamani, habari za asubuhi?
Bwana salama sana brother.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Ndio, karibuni sana AFM Radio.
Asante sana.
Asante sana.
Na basi kwa anayetusikiliza, kwanza tuanze kwa utambulisho, awafahamu majina yenu.
Okay, naitwa Bwana Yusuf Masiru.
Naitwa Bwana Sadiki Buko Hassan.
Yeah, kutoka Happier Group of Company.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Kwa kifupi, labda tuanze kwa kufahamu hiyo Happier Group of Companies.
Yeah, Happier Group of Company na deal na vitu vingi, haswa bidhaa za nyumbani. Kwa mfano kama vile Bwana Pasi. Yeah. Unaweza kaelezea pasi vizuri Bwana Buko.
Sasa pasi.
Yeah, pasi mvuke.
Ndio. Tuanze na kuizungumzia hiyo bidhaa yetu. Pasi mvuke, ndio.
Sasa pasi tunayo pale ni nzuri sana, ni 3 in 1. Ni cha kwanza kabisa tunapozungumzia 3 in 1, inanyosha ngozi na asili ya cotton material, na ukitaka kunyosha hizo ngozi na asili ya cotton material unaweza ukanyoshea kwenye meza, kwenye kitanda, kwenye sofa, and then hata ukitaka kuhang unaweza ukahang pia the same ukanyosha. Lakini wakati unanyosha quality ya pasi hiyo hapo, ukinyosha upande mmoja inaenda kunyosha na upande wa pili, maana yake ina save time. Lakini ukiwa na pasi hiyo hiyo, kuna zile nguo laini ambazo kwa pasi ya kawaida inakuwa ni ngumu sana kunyosha, lakini ukiwa na pasi yetu hii hapa ni sana huwezi kuchoma nguo za asili ya nylon, polyester, satin, silky, chiffon na zinginezo. Lakini pia kikubwa cha mwisho, pasi hii hapa inafua masuti, masofa, mapazia, viatu kwa haraka kabisa. Yeah.
Sawa. Inafanyaje kazi hiyo kwa mtu ambaye anatusikiliza? Pasi inayoweza kufua, hiyo pasi ya maajabu.
Cha kwanza hii pasi inatumia maji. Ni pasi ya mvuke. Kwa hiyo kabla ya kuanza kutumia pasi hapo inatumia maji, ina kipimo chake cha maji unaweka pale and then una connect kwenye umeme kama pasi za kawaida zingine, lakini tofauti yake ndo kama nilivyosema mara ya kwanza, ukinyosha upande mmoja inanyosha na upande wa pili, kwa haijalishi kama ni cotton material ama ni zile nguo laini. Yes.
Sawa. Hiyo pasi kwa mfano mtu ambaye anatusikiliza, unasema hiyo pasi ambayo ina uwezo wa kufua inakuwaje? Yani sabuni unawekaje? Inakuwa, yani tuelezee kwa mtu ambaye hajawahi kuiona, aweze kuiona, aweze kupata hiyo picha ya nuvumu.
Sasa pasi hii hapo kutaka kufua yenyewe ina tanki la maji ambako ndani unaweza ukaweka sabuni nzuri ya aina yoyote ile ambayo unaweza sasa wakati unasafisha kama ni suti. Kwa kawaida ile usafishe suti, kwa kawaida ile lazima hiyo na mavumbi mavumbi ama zile white links, vinyuzi vinyuzi vile pale. Sasa ulikuwa nayo jana unataka kuirudia ili uonekane smart. Na ndio kwa maana ukija pale mimi nakwambia ile ni smart iron kwa ajili ya watu smart. Kwa hiyo inatoa zile links nyuzi nyuzi, lakini pia na mavumbi mavumbi, and then hata kama kuna ule uchafu mwepesi ya unaweza ukatoa simple na rahisi kabisa. Kwa ukitaka kujionea utajionea ukija sehemu ambapo tulipo sasa hivi hapa Dodoma. Yes.
Na mtu akitaka kuiona hiyo pasi anaiona wapi sasa hivi?
Tupo pale Nyerere Square, wewe njoo tu pale. Ulizia watu ambao ni wajasiriamali ambao wanauza vifaa vya majumbani, tuko pale.
Sawa.
Yes.
Msikilizaji, nataka nikupe nafasi na wewe uweze kuuliza kuhusiana na pasi hii, pasi hiyo ya mvuke. Na msikilizaji, nataka nikupe nafasi hiyo uweze kupiga simu. Wewe piga simu hapa 0655 827709, 0655 827709. Piga simu na wewe uweze kuuliza zaidi kuhusiana na pasi hii ambayo inaitwa Happier Steam Iron. Ina teknolojia ya Kikorea. Tunavyosema hiyo, labda tuielezee nayo vizuri kwa mtu ambaye anatusikiliza. Ndio.
Hii ni teknolojia ya Kikorea, maanake tumezingatia quality na ubora wa hali ya juu. Lakini kingine kwa utakayokuja kuiona pasi hii hapa, quality ambayo tunaizungumzia ina steam kubwa, na steam hiyo ndio inafanya ukinyosha upande mmoja inanyosha na upande wa pili.
Pili. Yes.
Ehe, yani ndio quality ambayo tunaizungumzia. Na kwa nini inanyosha upande mmoja mpaka upande wa pili? Ili kurahisisha yani chap kwa haraka.
Ndio.
Usinyoshe nguo labda ni shati unatumia kunyosha, unanyosha unatumia labda let's say dakika 10 mpaka 15, utatumia muda mwingi, lakini ukiwa na ile pale ni kuanzia tu sekunde 45 mpaka dakika 1 ushamaliza kunyosha.
Moja
Sawa.
Yes.
Msikilizaji, pasi hiyo tunaizungumzia hapa, pasi mvuke, na nataka na wewe nikupe nafasi uulize kuhusiana na pasi hiyo ambayo inapatikana. Na nasikia kuna warranty unapata. Hii pasi ukiinunua inakuwaje masuala hayo ya warranty?
Pasi hapo ukinunua ina warranty ya mwaka mzima.
Yeah.
Yes. Yeah. Kwa ikiwa na shida yoyote ile, sisi hapa tupo tunawajibika. Yeah.
Kabisa.
Sawa. Sasa tuzungumzie tena pasi, mtu akitaka kuiona inapatikana wapi, na hata kwa mawasiliano mtu ambaye anataka kupiga asubuhi mapema kabisa.
Okay, pasi yetu inapatikanika pale Nyerere Square. Kwa namba zetu ni 0757 430 630. Karibuni sana.
Na msikilizaji, umeweza kusikia hapa kuhusiana na sasa. Labda tumalizie hapo kwa kutupa sifa kwamba pasi ziko nyingi, kwa nini iwe hapya stima haya?
Let's go.
Ni kwa sababu ni unique. Ni tofauti na pasi zingine. Hatusemi hizi pasi zingine ni mbaya. Ile teknolojia inakuwa. Kwa inabidi tuende na teknolojia.
Yeah.
Yes. Kwa ukija pale we njoje ujionee, utaona maajabu yake.
Pasi mvuke.
Yani maajabu yake ni noma sana.
Kabisa.
Yani wewe ukija pale utajionea kila kitu.
Mtu anaweza akajiuliza, umesikia hii sifa wanasema pasi inafua paka masofa.
Yeah.
Pasi inafua paka raba. Yaani wewe tuelezee kwa lugha rahisi yule ambaye anatusikiliza hapa aliyoko nyinyi naye aweze kuelewa.
So kwa kawaida tunapozungumzia swala la sofa,
Mimi nikuombe tu mic hii usikwepe.
Yeah.
kwa kawaida swala la masofa, kuna yale masofa yana asili ya leather, yanakuwaga na mafuta mafuta tunapoegemea, and then yanakuwaga na majasho yale. Kwa hiyo utakuta sofa ni zuri, lakini kuna muda linafubaa. Lakini ukiwa na pasi yetu ile pale, kuna set ambayo unaiweka and then unasafisha, inayeyusha yale mafuta na yale majasho majasho ambayo yako kwenye sofa. Ehe, so sofa lako tena linarudi upya kabisa.
Kabisa. In short tu tunataka watu wakaribie pale ili waweze kuona kwa macho nini kinafanyika pale kwenye hiyo pasi.
Okay. Kwenye hiyo pasi.
Yes.
Wakija pale watafanyiwa demo, wataona pale kuna mop alikadhalika pale kuna massage.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Nadhani bwana Ali umefika pale umejionea.
Mimi nimejionea.
Sasa tunawakaribisha sana wana Dodoma pia wakaribie ili waweze kujionea pale.
Ndio nataka na mtu mwingine naye aweze kufika aone.
Yeah.
Kwa kukuongezea tu pia hata kwenye mopo hapa nayo ni nzuri sana, nayo inafanya kazi tatu kwa wakati mmoja. Mopo hapo inasafisha tiles, cemented, terrazzo, ceramic, rough floor. Pia tunapozungumzia 3 in 1 na yenyewe inafagia, inasafisha, lakini inadeki na kukausha kwa wakati huu mmoja.
Mmoja.
Yes. Kwa hiyo tena masuala ya kuinama, kushika uchafu, bye bye.
Bye bye. Hakuna tena mambo.
Yes.
Labda mnitoe mashaka. Unajua kwa mtu ambaye anatusikiliza ukimpa sifa ya pasi na hayo na hizo mambo ambazo tumezungumza hapa, mtu anaweza kaogopa. Si mabei makubwa sana ama ni bei ambayo mimi mwananchi wa kawaida naweza nikamudu.
Bei ni rafiki kabisa bwana. Kabisa.
Ndio.
Mwananchi wa kawaida wanaweza kumudu. Ndio maana tunataka watu wafike wajionee.
Yes.
Watapata.
Kuanzia saa ngapi Nyerere Square pale nakuja najionea, na mtaji tena namba yenu ya simu.
Okay, kuanzia saa 2 tuko pale.
Ndio.
Tunapatikanika hapo Nyerere Square
Ya saa 2 asubuhi.
saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku.
Okay.
Kwa namba zetu za simu ni 0757 430 630.
Asante sana.
0757 430 630.
Watu wakachangamkie pasi hiyo.
Karibuni sana.
Asante sana. Mimi niwashukuru sana kwa kuweza kufika AFM Radio.
Asante sana.
Shukran sana Bwana Ali.
Asante sana. Na msikilizaji, basi tulikuwa na wageni wetu hapa, walikuwa na Bwana Yusuf Masiru pamoja na Sadik Buko, wanatoka Happier Group of Companies na wamekuletea wakazi wa Dodoma hapa makao makuu ya nchi iwe yenye mambo makuu. Ndio maana tumeletewa pasi hiyo ya teknolojia ya Kikorea. Sio tu kwamba inanyoosha nguo za material zote, umeambiwa material zote, lakini bila kuunguza. Lakini vile vile pasi hii bwana ina uwezo wa kufua na kusafisha suti, mapazia, raba, jaketi za leather. Wale ndugu zangu wa bodaboda wale, majaketi yale mnavaa, mnatengeneza video fulani vya kuzuia upepo. Sasa vile visikae jamani mpaka vikatunukia wateja, hapana. Twende bali tuchukue pasi yako mwenyewe tu. Unakisafisha mwenyewe wala utumii muda. Labda mtu akaogopa, je, nikishafua pasi hiyo naweza nikakausha kwa pasi hiyo hiyo nikaivaa hapo hapo? Majibu
Of course, ukishasafisha hapo hapo, ukishaifua na inakausha. Cha kingine cha kuongezea pasi hapo ni portable kwa ajili ya kusafiria.
ndio. Okay.
Yeah, so ni rahisi sana ukiwa kutaka kusafiri nayo, una pack, unaweka kwenye bag, very smart, simple kabisa.
Asante sana.
Yes.
Haya jamani, mambo ndio hayo. Mwisho wa promotion ni tarehe 10 March. Fika pale Nyerere Square karibu na kituo cha Puma. Ama kwa mawasiliano namba umepewa hiyo 0757 430 630. Tutakaporudi itakuwa ni mambo mengine. Mimi niwashukuru sana jamani, tutakutana hapo Nyerere Square.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana na shukrani.
Karibu sana. Waje kwa wingi.
Jamani wote mnakaribishwa na hakuna kiingilio.
Bure kabisa. Bwana Ali karibu.
Ya Dodoma anawakaribisha waombaji wote wenye sifa za
Bwana Omar karibu pia.
Asante.
kujiunga na chuo kwa mwaka wa masomo 2025-2026 kwa ngazi ya
Inshallah bwana. Ramadhani.